Wanamtafuta.
Dada,
Mdogo wangu, kwa nini umenifuata?
sasa mbona umeondoka bila kuniaga? Unajua mwenyewe ukiondoka bila kuniaga mimi kinanikuta nini? Mama hawezi akanielewa. Afu wewe mwenyewe sio muda mrefu unaenda kuwa kiongozi.
Sawa, hapa nimekuja tu kupunga upepo, hakuna kitu kingine tofauti na hicho.
Lakini wewe huruhusiwi kukaa maeneo ambapo binadamu wanapatikana.
Hasa mdogo wangu, anayejua mimi jini nani?
Lakini hujui kama itakuletea madhara, itafanya ugombanishi kati yetu sisi na binadamu.
Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, hakitatokea kitu chochote. Sawa
Sawa dadangu, lakini mimi nakwambia uwe makini.
sawa, mdogo wangu, nimekuelewa. Na kuahidi siku nyingine sitotoka bila kuaga.
Kweli dada,
Ndio,
hiyo utakuwa umefanya hata mimi pia niwe salama, kwa maana ukizulika wewe sina amani kwa mama.
usijali, nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia dada.
Asante. Hey, mbona unapenda masiala hivyo?
Sema wewe jini uogopi binadamu. Kinachokushtua ni?
We acha tu hayo.
Hujiamini?
Hamna, kuna mambo tu yananivuruga kichwa.
Unawaza nini wewe?
Acha na hayo tu bwana.
Haya. Hujiamini.
Hamna bwana, mdogo wangu najiamini.
Dada na naye mimi si rafiki yako. Si uniambie ukweli au unaanza kupenda binadamu?
Mdogo wangu, ni story ndefu.
Tayari.
Sema sitaki kuharakisha hivyo.
Niambie basi, lakini mimi tuko wote muda wote.
Bwana, hata usijali, mimi nitakwambia tu.
Sishtuka hamnioni mkaanza changanyikiwa. Mwenzenu nafungiwa ndani kutoka na kataziwa. Haya ni mapenzi gani? Hauna jibu napewa. Jamani, kupendwa raha na enjoy mimi mwenzenu.
Dada.
Eh?
Vipi?
Hamna.
Ya dunia mengi shehe wangu. We acha.
Afadhali shehe wangu leo tumekutana.
Kuna nini tena shehe wangu?
Kwa jambo nataka nikwambie.
Niambie. Shehe wangu siwaze wewe.
Nasikia unatoka na Lei sasa hivi.
Unasemaje?
Nasikia unatoka na Lei sasa hivi.
Nimeamini kweli dunia ina mambo mengi. Na mlimwengu akishakuchoka tu atakutafutia nuksi yoyote ili mradi uonekane we ni mbaya. Shehe wangu, Lei anakuja tu madrasa namfundisha. Sio kwamba ni mtu wangu, msinifikirie hivyo. Mbona mnataka mniharibie wasifa hapa kijijini? Wasifa wangu nadhani unaujua. Mimi ni shehe tena mkubwa. Misiba, sherehe, mimi hapa ndo naozesha, mimi hapa ndo naswalisha, najulikana kabisa. Sasa aliyakuwa ya leo mnakuja tena mnaniambia natoka na mtu ambaye wala anakuja tu hapa namfundisha mambo ya Mungu, maneno ya Mungu. Naonekana tena leo mimi muhuni. Hiyo sio kweli shehe wangu. Sawa. Alafu usikae ukaamini watu. Unajua walimwengu sisi tuna mambo yale fulani hivi ya kuoneana wivu. Sio, umenielewa? Wapo kibao watu ambao wanatamani nafasi yangu mimi hapa kijijini. Kwa hiyo isikumize kichwa. Tuachane na hayo mambo. Kwanza tuchote maji, twende zetu nyumbani. Sawa? Basi sawa.
Isije ikawa umeanza kumpenda ndo huo.
Ah, hapana.
Lakini dadangu wewe mzuri unajua.
Wewe mwenyewe mzuri pia. Sasa mama, sitaki mama aweze kutambua.
Asitambue kwa nini? Tunaitwa.
Eh?
Tumeshachelewa. Dada tuondoke.
Unaweza ukatangulia?
Nitangulie mimi naenda kusema nini?
Kani.
Aho. Vipi tena? Mbona mchana kwa huko?
Kani.
Oh. Kuna nini?
Kuna habari nzito sana mkuu.
Shida ipi?
Kuna jini ameingia hapa mtaani kwetu.
Jini?
Ndiyo mkuu.
Katika utafiti wako kafuata nini?
Amekuja kuwakomboa wananchi. Anakuja kuharibu mambo yetu.
Sasa hakuna muda wa kupoteza. Tukutane baadaye kwenye kikao.
Sawa.
Huyu jini anakuja kutuharibia mambo yetu. Lazima nifanye juu chini Nimwangamize, lazima nimmalize.
Mpenzi nyoka, mpenzi nyoka, mpenzi nyoka. Sishtuka hamnioni mkaanza changanyikiwa. Mwenzenu nafungiwa ndani kutoka na kataziwa. Haya ni mapenzi gani? Hauna jibu napewa. Jamani, kupendwa raha na enjoy mimi mwenzenu.